Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu la mu'ina lahu wa la shabiha lahu la mathila lahu wa la nidda lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huwa al-awwalu bila bidayah wa huwa al-akhiru bila nihayah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Karibuni sana katika kipindi chenu cha hadithi ya leo. Hadithi yetu ya leo ni mujazul mabna lakinahu adhima almaana. Hadithi mabanihi qasira au qalila, majengo yake ni madogo, ukiitizama kwa kuisema ni ibara ndogo tu, lakini hadithun dasimun kathirul maana kathirul maghza wal marma. Ni hadithi ambayo imejaa, imenona, ina maono makubwa na ina mafunzo ndani yake makubwa. Nikupe madkhal ya hadithi yetu ambayo leo tunataka kuizungumza. Bila shaka umewahi kusikia pamoja nami kwamba mtu na baba yake wamekosana, wameasimiana, wamelaaniana, wamekatana mapande kwa sababu tu ya dhana zilizokuwepo kati ya mambo yanayoendelea. Au pia umewahi kusikia mfanyabiashara na mfanyabiashara mwenzake wamekosana, wakagawana mbao kwa sababu tu ya dhana zilizotokea katika biashara yao. Au mke na mumewe wamekosana, wakatalikiana, uhusiano ukavunjika kwa sababu tu ya dhana zilizokuwepo na shukuk allati kanat hamat haula mahusiano yao wanandoa wale. Kwa maana hiyo basi, dhana ni moja katika mambo ambayo ni ya kuzungumzwa kwa sababu yametuharibia maisha. Dhana zimeharibu maisha ya wanandoa, dhana zimeharibu uhusiano wa baba na wanawe, dhana zimeharibu uhusiano kati ya wafanyabiashara, bali dhana zimeharibu mahusiano kati ya marafiki. Mimi nadhani hivi, mimi nadhani vile, mimi namdhania hivi, mimi namdhania vile, mimi nadhani hiki, mimi nadhani kile, mpaka mwisho yanatokea ya kutokea kwa sababu ya dhana ambazo zimemzunguka mtu na mwenzake, au mtu na mfanyabiashara mwenzake, au mtu na mtoto wake na mzazi wake, au mtu na warafiki zake katika maisha. Mtume leo sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadith rawahu ash-Shaykhan Muslim na Bukhari, an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, iyyakum wadhann. Mtume anasema iyyakum wadhann fa inna adh-dhanna akdhabu alhadith. Utaiona ibara ndogo, kalimat mujazat, maneno machache lakini ujumbe wake ni mzito mno. Iyyakum wadhann, jiepusheni sana na dhanna, tahadharini sana na dhanna. Fa inna dhanna, kwa sababu hiyo dhanna, akdhabu alhadith, asharru alhadith, yani katika mazungumzo maovu ya uongo mabaya yaliyopitiliza uovu wake na ubaya wake ni dhana. Dhana ni maongezi mabovu mabaya yaliyopitiliza. Hiki ni kitu ambacho lazima kila mmoja wetu anakiishi, na mara nyingi sana dhana huwa zinatoka kwa mtu ambaye tabia zake si njema. Kama mtu amekamilika katika tabia, hawi mtu wa kudhania dhania watu mabaya. Na Waislamu kama tumeambiwa tutahadhari na dhana, ina maana tumeamrishwa au kuhimizwa upande wa pili tuwe na dhana nzuri kwa wengine. Mtume anasema dhunnu bilmu'minina khaira, wadhanieni Waislamu mazuri ya kheri. Yani we kila wakati uwe una dhana njema kwa ndugu zako. Ukimwalika ndugu yako hakuja, unamdhania vizuri, pengine ndugu yangu ameshikika, simlaumu, ni mtu wa harakati nyingi. Umemuona kakupita bila kukusalimia, ana mengi yule kichwani. Yani unampa Udhuru, iltamis li akhika udhran. Sio hii harusi ya nne ninamwalika mimi haji. Anadharau bwana, ni mtu wa kiburi. Unamdhania sasa kama anadharau, wala hujaingia katika moyo wake ukauona namna gani anadharau. Au fulani bwana, kila akipita hapa anatupita kama hatujui. Kwani hujui kama yule salamu zake anawapa matajiri tu, maskini hawapi? Umemdhania. Kumbe maskini anaangalia kodi ya mwaka huu, sijui atapata wapi, watoto wamefukuzwa shule, anakupita utadhani anakutizama, lakini kumbe hakuangalii wala hakuoni. Yote haya yanatokea katika maisha. Kwa hiyo usimdhanie mabaya mwenzako, mdhanie mazuri. Mtu mwenye kudhani dhana mbaya kwa wenzake, mara nyingi huwa yeye ndo mwenye tabia mbaya. Abu Tayyib Almutanabbi anasema, idha saa fi'lu lmar'i saat dhununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahumi, vitendo vya mtu vinapokuwa vibaya, basi na dhana zake pia huwa mbaya mbaya. Mtu yoyote ambaye ana visa, vituko, mambo maovu maovu, basi huwa na dhana zake mbovu mbovu kwa wenzake. Japo mwenzake yeye kapita hajamuona, basi hajasalimia, asema dharau, kwa sababu yeye ndo mwenye dharau, anajua namna gani watu wanadharau. Vile vile ikiwa unaweza ukapita umebeba chupa ndani kuna maji labda au juice, yeye akatafsiri akisema leo jamaa anaenda kulewa, nimemwona na chupa hapa kapita nayo. Au unaweza ukamwona mtu na mamake wanaandamana, wewe usema fulani bwana jana alipita na shangingi moja hapa. Kumbe wewe ndo kazi yako kwenda na mashangingi au kulewa au yaani ukiona mtu anadhania dhania watu vibaya vibaya, basi huwa ndo vitendo vyake. Idha saa fi'lu lmar'i saat dhununuhu, vitendo vya mtu vikiwa vichafu na dhana zake huwa chafu chafu. Waislamu waumini hawadhanii wenzao dhana mbaya mbaya. Mbona nimemwona huyu kasimama muda mrefu pale na baskeli yake, anasubiri nini? Anataka kuiba huyu, huyo mwizi yule. Unadhania vitu kama na dhana mara nyingi sana huwa hatuepukani nayo wengi, kwa sababu iko moyoni, na hii sio mbaya. Ikiwa moyoni haijatoka katika ulimi, mara nyingi huwa haina madhara. Unaweza ukapita kweli ukamwona mtu ukamdhania, lakini likabakia rohoni mwako tu. Mbaya ambayo hapa tunasisitiza tusiwe nayo ni ile iwe moyoni alafu ianze kutoka mdomoni. Yule atakuwa hivi hivi hivi, sasa ushalitoa lililokuwa moyoni. Ndio Imam Ghazali akasema adhannu huwa ghibatul qalb, dhana ndiyo masengenyo ya moyo. Moyo pia unasengenya, na kusengenya kwa moyo ni kuwa na dhana mbaya mbaya kwa watu. Kwa leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupelekea mafunzo makubwa aliyoteremshiwa katika Suratul Hujurat. Allah anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuqu ba'da al-imani wa man lam yatub faulaika humu dhalimun. Ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Angalia hizi aya zote ni mafunzo haya tuliyopewa. Enyi mlioamini, jiekeni mbaya ni sana na dhana, hakika baadhi ya dhana ni maovu, ni maasi, ni madhambi. Wala tajassasu, wala msichunguzane, wala msipekuane. Hapa limeongezwa jambo lingine baada ya dhana, kwa sababu ni mtu na ndugu yake. Dhana na kuchunguzana, kwa sababu mtu anadhani kwa alafu hebu ngoje sasa nichunguze, yuko pale anasubiri nini? Huyu itakuwa kaoa mke wa pili, huyu mkewe hana habari, nataka nimpelekee habari. Kwa nini anaonekana mtaani kwetu sana hapa huyu? Ngoja nianze kuchunguza. Unaona mtu anaingia kazini, utafikiri kama analipwa mshahara, anachunguza kweli, baadaye anapeleka habari, bwana, nimemwona mumeo kuna nyumba pale anaingia, nadhani kakuolea mke mwenyewe huna habari, njoo nikupeleke kwa mke mwenzako.
Na wanaume hao wanafanya vitu kama hivyo. Hivi vyote vinatokea baada ya kudhani, alafu baadaye ukatekeleza dhana yako. Kule kuchungazana pia ni makosa makubwa sana. Sayyiduna Abi Barzat al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi iliyosimuliwa na Imam Ahmad na wengineo, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu qalbah, enyi watu mlioamini kwa ndimi zenu lakini hamujaamini wala imani haijaingia katika nyoyo zenu. La tatabba'u aurati almuslimin. Kwanza kaanza la taghtabu almuslimin, msiwasengenye Waislamu. Wala tattabi'u auratihim, wala msifuatilie aibu zao. Angalia, aibu imeitwa aura. Aura ni utupu, na mtu huwa hapendi utupu wake uonekane. Ndio maana kila kitu ambacho wewe hupendi kionekane, Waarabu wanakiita aura. Kwa hiyo aibu yoyote inaitwa aura. Kwa hiyo Mtume hapa anasema la tattabi'u aurati almuslimin, kwanza msiwasengenye Waislamu, pili msifuatilie aibu zao, msifuatilie mambo ambayo wao hawapendi yaonekane. Fa inna man tatabaa aurati almuslimin tatabaa Allahu auratihim, yeyote atakayefuatilia aibu za watu waumini, Mwenyezi Mungu atafuatilia aibu zake huyo mtu. Angalia, wewe unafuatilia za watu na Allah naye anafuatilia zao. Na hii ulama lugha naita mushakala. Haiwi kwamba Mungu ana tabia kama hizo ulizokuwa nazo wewe, yani anakulipa. Ni kama katika Qur'ani, wa makaru wa makara Allah, jazaan wifaqa. Waliposema wanafiki innama nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum. Unaona, anakulipa kwa kitendo hicho. Faman tatabaa aurati nnas tatabaa Allahu auratahu, atakayefuatilia aibu za watu Allah naye atafuatilia za kwake. Waman tatabaa Allahu auratahu fadhahahu Allah, na atakayefuatiliwa aibu zake na Allah, huyo hayuko salama, atafedheheshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walau fi baiti, hata kama atakuwa amejifungia katika rumu yake, yuko peke yake, lakini Allah atamfedhehesha. Hata kama yuko peke yake atafedheheka tu. Natija ya nini? Ya kufuatilia fuatilia watu aibu zao. Na kufuatilia fuatilia huanzishwa na kudhania dhania. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tusiwadhanie watu isipokuwa kheri, na tujiepushe sana na hili jambo la kudhania dhania, kwani dhana ni hadithi ya uongo au ni habari za uongo uliopitiliza. Ndugu yangu, safisha moyo wako, na kwa hakika kabisa dhana na kufuatilia fuatilia watu ni makosa ambayo wengi wetu tumezama, bali tumekuwa wengi ni maarufu katika mitaa yetu kwa habari hizi. Umemwona fulani, basi anajulikana kwamba ukitaka habari za watu wewe mfuate fulani, atakupa habari za kila mmoja hapa, anazijua za siri na za dhahiri. Unaona fulani, kuna habari fulani mjini, fuatilia kwa mtu fulani, utazipata zote. Umekuwa wewe ndo kama chombo cha habari cha kueneza yale mambo. Kwa kweli sio tabia njema kwa Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, ukitaka kutaja aibu za watu kumbuka una za kwako. Na Imamu Shafii akasema, lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in fakulluka auratin kulluka auratun walinnasi alsunu wa ainuka in abdat ilaika masawiyan fasunha wa qul ya ainu linnasi ayunu. Wewe mzima ni aibu, kwa nini unataja aibu za watu? Kwa nini uwadhanie watu mabaya? Uepushe moyo wako na mizigo kama hii ya dhana dhana mbaya, ili uondoke katika ulimwengu na moyo uliosalimika, la laka wala alaika. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kuhifadhi nyoyo zao na uchafu wa dhana na kufuatilia fuatilia aibu za watu wengine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.